Karibu kwenye makala yanaweza leo hii tukiangazia ulemavu ambao unatokana na ugonjwa wa cerebral palsy. Safari yetu leo hii inatuelekeza katika shule ya watu wenye mahitaji maalum ya Precious Kids viungani mwa mji wa Umuini, ambapo maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa cerebral palsy yaliandaliwa. Ukitazama hapa utaona idadi kubwa ya watoto ambao wana ulemavu kutokana na ugonjwa huu ambao unachangiwa na sababu mbalimbali kabla ya mama kujifungua. Kulingana na mkurugenzi wa shule hii Samantha Havoc, shule hii ina idadi ya wanafunzi 130 ambao wameathirika na ulemavu ambao unatokana na cerebral palsy na wamekuwa wakiwasaidia kuhakikisha kwamba wanaishi maisha yenye afya bora.
Jina yangu ni Samantha Hamo. Mimi ni director hapa Precious Kids Center. Hapa tuko na watoto 130 hao wanaishi hapa na wanasoma hapa. Tuko na around watoto 65 hao wanakuanga na CP. Hapa tumeona hao watoto hao wanakuwa abandoned sana, wanakuwa na challenges mingi wakiwa nyumbani, so tunajaribu kusaidia hawa watoto kama nyumbani wako na hiyo, kama nyumbani hiyo situation inakuanga desperate. Au tuko na shule hapa, tuko na mwalimu wametrain ya kufundisha watoto special, tuko na occupational therapist, na tuna at least tunasaidia hawa watoto at least wa improve na wapate hiyo maisha mzuri.
Tulitaka pia kufahamu kinaga ubaga ni nini hasa ambacho kinasababisha kuchangia ugonjwa wa cerebral palsy, na hapa Daktari Kennedy Wasike anatusimulia.
Cerebral palsy ni ugonjwa inakuja ikiaffect watoto wachanga wale akili yao pate inakomaa, developing brain. Sasa ina affect brain, alafu dalili yake unapata mtoto anakuwa na ukosefu fulani. For example, unapata mtoto anakuwa na vitu tunaita delayed milestones, anachelewa kutembea, anachelewa kuongea, anachelewa kukaa, vitu kama hizo. Sasa mtoto ugonjwa kama hii inaweza kuja, inakujanga, for example, inaweza kuja kama mtoto pata angali tumboni kwa mama wakati mama ako pregnant, ama inaweza kuja wakati mtoto anazaliwa, ama wakati pata ya mtoto kuzaliwa. For example, ikuja kama mtoto ako tumboni, mama anaweza kuwa labda sasa mpata ako mjamzito, akuwe na ugonjwa fulani kwa mwili yake, ama saa ingine apate injury, kitu kama labda injury, mtu apate kama trauma injury, inaweza kuwa trauma, anaweza kuwa labda kiti mkonge ikonge huyo mama akuwa na mimba, ama mama akuwe na ugonjwa, ama kuna mama wengine wanakuanga na ulevi, alcoholism, mama akunywa pombe, mtoto kama ako tumboni pia inaweza cause ugonjwa wa cerebral palsy. Ama saa zingine mtoto akizaliwa anaweza kuwa anazaliwa alafu tuseme mama sala anaenda kuzaa mtoto, what we call a prolonged labor, achelewe kuzaa mtoto, mtoto akae kwa tumbo sana muda mrefu bila mtoto kutoka nje, akae muda mrefu pia inaweza cause akizaliwa pata kama amekaa amechelewa kutumboni sana, mtoto amekaa tumboni sana, anazaliwa na apate ugonjwa inaitwa cerebral palsy. Ama saa zingine mtoto apate ya kuzaliwa anaweza pata ugonjwa kama meningitis ama malaria, tunaitanga cerebral malaria, pia inaweza cause hiyo cerebral palsy.
Daktari Wasike anasema kwamba iwapo ugonjwa huu utagundulika kwa mapema, unaweza kudhibitiwa kwa kiwango fulani ili mtoto asiathirike pakubwa na ulemavu kutokana na ugonjwa huu wa cerebral palsy.
Sasa watoto kama hawa tukigundua mapema, wakipatikana ugonjwa mapema, alafu waanziwe matibabu, rehabilitation, ukuje hospitali tuanze rehabilitation kwa department ya physiotherapy na occupational therapy, wanasaidiwanga, alafu baadaye as they grow up wanaweza kuja kuwa independent, wanaweza kusaidia vitu zingine wenyewe. Lakini wakichelewa kugunduliwa mapema inaletanga shida baadaye. Sasa the best thing is that hao watoto wanatakana tuwagundue mapema na tuanze kuwafanyia rehabilitation.
Hata hivyo, wazazi ambao wanaishi na watoto hao wakiongozwa na Phyllis Gichuhi wanasema kwamba gharama ya kuwafanyia therapy wanao ni kubwa mno, ikizingatiwa kwamba wanahitaji vifaa maalum ili kuishi maisha yenye afya nzuri.
Kwa majina naitwa Phyllis Gichuhi, mama ya Trevor. Mi ni mzazi ambaye nalea mtoto wa CP, ako na 10 years. Ndio nijue Trevor ako na cerebral palsy. Alifikisha miezi 3, hakuna neck control, hawezi jifanyia anything. Hapo ndio nikajua kuna shida iko na Trevor, ndio nikaenda kwa madaktari ili niweze kujua ni nini imehappen na Trevor. So nilipoenda kwa madaktari waliniambia ni condition inaitwa CP na nikaanza therapy. Na katika therapy tunalipia hiyo therapy, hata kama ni kwa referral hospitals tunalipia, na tungeomba at least hata therapy kuwe bure, na pia tukue tunapata hata msaada kutoka hata kwa government like medication, diapers, ni vitu zinatupeleka mbio sana.
Na amekuwa akiendelea salama licha kuna changamoto mingi, hospitali iko mbali, madaktari wa mazoezi kitambo wapate pia ni ngumu, tunatumia transport. Tulikuwa tunaomba at least hiyo therapy ifikishe hata kwa health center karibu na watu, ndiposa wapate hiyo medication vizuri. La pili pia shule, hao watoto pia wanataka waende shule, na like in Trans Nzoia hatuna shule ya cerebral palsy. Wangu ako shule na ako Kakamega. Sasa ningeomba government ya Trans Nzoia pia kama inaweza tusaidia tujengee shule moja karibu, itatusaidia. Na pia tunapata msaada kutoka kwa serikali, tunapewa shilingi 2,000. Na ukiangalia kwa mtoto wa cerebral palsy, hiyo pesa sometimes ni kidogo. Kuna dawa, kuna hiyo therapy, kuna kununua diaper, kuna chakula. Ningeomba kama serikali ingetuongezea kitu kidogo ingekuwa vyema. Asante.
Kwa majina, mi naitwa Lucy Chumba. Mimi ni mzazi wa mtoto msichana wa cerebral palsy, ako miaka 17. Nilijua shida ya Mercy akiwa na miezi 3, hangeweza kufanya kitu chochote, hata kuinua hata kichwa peke yake. Lakini nilipojua shida ya Mercy, nili take a step na nikakubali hiyo shida. Nikasema nitakubali kwa roho yangu na nimsaidie huyu mtoto. Hakika nimekubali na nimekubali na naona njia inaendelea kuwa rahisi. So sisi kama siku yetu leo ya Cerebral Palsy World Day tumekutana hapa Precious Kids na tumekuja ku celebrate, tuseme ni birthday yetu ya wao watoto, na tumekuja kwa Precious Kids, tumesherekea, tumepata wafadhili wenye wametuongelesha, wenye tumekula pamoja na pia tumekunywa pamoja. Na kama mzazi wa mtoto wa cerebral palsy, ni vigumu sana kwa huyo mzazi kuwa in contact with other people because ya ile kazi yako nayo. So tukipata nafasi kama hii tunafurahia kwa sababu ni kama sisi tumepelekwa outing na tume interact na watu wengine wa nje.
Jamii na wazazi vilevile wamehimizwa kutowatelekeza watoto hawa, bali kuwakumbatia na kuwapa malezi mema kama watoto wengine, wakitakiwa kupuuza dhana kwamba ugonjwa huu ni ushirikina.
Ugonjwa wa cerebral palsy haina mambo ati ni ushirikina ama mtu amelogwa ama nini. Ugonjwa inakuchanga vile nimesema, inakuja mtoto kama angali tumboni, mama anaweza kuwa labda ako na ugonjwa mwingine na mtoto ako tumboni, ama mama akuwe anatumia vitu kama ulevi, alcoholism, ama mtoto akizaliwa sasa ile anazaliwa tu hivi, mama akienda kuzaa mtoto, mtoto akae yani achelewe kwa tumbo, akae kwa tumbo, inaitwa prolonged labor, inaweza leta hiyo ugonjwa. Ama nimesema huu ugonjwa inaweza kuja baadaye, pata mtoto kuzaliwa akuwe na ugonjwa kama meningitis ama cerebral malaria pia inaweza anza, lakini hakuna mambo ya ushirikina ama amelogwa, hakuna.
Na pia ningependa kuwahimiza wazazi ambao wako pale nje, usifiche huyo mtoto, upende huyo mtoto na mtoe kwa watu. Kwanza uanze na majirani. Majirani ndio wajue wa kwanza uko na mtoto wa CP ama mtoto ako na condition yoyote. Ukishamtoa nje, at least majirani wanajua, Majirani pia wataambia wengine, na usikwamie kwa jirani, enda kanisani, tembea na huyo mtoto. At least julisha watu uko na mtoto wako na CP.
Feel very much special na ujue kwamba wewe ni mtu wa maana katika dunia hii. Usiseme kwamba huyo mtoto umembeba ni laana. Najua majirani wengi wamemwambia na mumesikia na labda mumepuuza. Don't put that on your mind kwamba huyo mtoto ni wa witchcraft. Mtu asijaribu kukwambia kwamba huyo mtoto ni wa laana. Najua labda kuna wengine wenyu wazee wameenda, but let that not be a discouragement in your life. Isikudiscourage kuchunga huyo mtoto.
That love for our children. Parents, that is for you. Let us love these children. Ukimpenda huyu mtoto, kila kitu kitafunguka. Vile mi nilipenda wangu na nikaacha hata kazi na nikasema ndamlea, mi sioni kitu kingumu yenye iko mbele yangu. Lakini ukiibeba kwa uzito, I can see some parents here. Mtu anasema, ai, hii kazi bana imenifikisha mwisho. Lakini isikufikishe mwisho. Hujui kwa nini Mungu alikupatia mtoto? Kwa nini akupatie jirani yako?
Hata hivyo, changamoto imetolewa kwa serikali kuwasaidia wazazi wenye watoto kama hawa kwa kuwapa vifaa maalum pamoja na kujenga shule kwa minajili yao ili wajihisi kuwa sehemu muhimu katika jamii.
Ama kusaidia a parent hata kama ni mmoja. Kama unaweza wheelchair. Kitu ya pili, dawa. Government. Yes, tumekuwa tukisikia ati wame huko Nairobi wanapata dawa, wanapata pampers. But huku Trans Nzoia hatujaona. Mi naweza sema mi sijaona. Lakini we pray vile tumesikia fununu that we soon tutakuwa tunapatiwa ni pampers na dawa. Because hizo vitu kweli imetumiza. Imetumiza ya ukweli. Na kwa wafadhili wenye wanaweza, please tuangalie our parents. Because hao ndio wana, especially mama. Umeona wanaume wangapi hapa?
Mwenyekiti wa walemavu kaunti hii ya Trans Nzoia Bernard Masioge ametoa hakikisho kwa wazazi walio na watoto wenye changamoto hii kwamba serikali imeanzisha mchakato kuwasaidia kwa kuwapa vifaa maalum pamoja na matibabu.
Iko na mpango wa kuleta diapers, iko na mpango wa kufanya therapy kwa hao watoto. Mpango huu umeanzia Nairobi na huko unasambaa katika kaunti zote. So tuko tunataka kujipanga kama kaunti kuona ya kwamba wamekuwa na stakabadhi, kwa sababu stakabadhi ambazo zitahitajika ni hiyo pamoja na kitabu kutoka kwa hospitali. So siku ya leo hii ya CP imetuwezesha, na hiyo ndio mafanikio yetu makubwa kuona ya kwamba watoto wamefanyiwa assessment.
George Etyang, Makala Yanaweza, shule ya Precious Kids, kaunti ya Trans Nzoia.
You made a way, and we're standing here